Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mambo mengi na maswali mengi huibuka kumfanya mtu awe na shaka katika saumu yake. Kipindi hewani ni maswali ya Ramadhan. Jina langu ni Zainab Abdul Karim. Kama hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inavyosema, tutie nia kwa kila jambo tunalolifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, saumu ikiwa miongoni mwao, kwa kuwa ni faradhi kwetu kama Waislamu. Tunaungana naye Sheikh Abdulmuttwalib akitupa mwanga zaidi kuhusiana na swala hili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa
Shukran na karibu.
ahlan wa sahlan.
Naam, kwa ufupi tu mwambie mtazamaji wewe ni nani?
Mimi kwa jina ni Abdulmuttwalib Abdul Qadir Yusuf Alanswaary, imamu Masjid Imtiaz hapa mjini Nairobi.
Na bila kupoteza muda wako, mada yetu ya leo ikiwa ni kutia nia katika saumu yetu. Hukumu ya kutia nia katika saumu ni gani?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha, amma ba'du. Swala la nia ni swala ambalo ni faradhi katika kila ibada, na kama tunavyojua kwamba ibada yote inahitajia nia. Kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam atuambia kwamba innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, kwamba kusuhi kwa amali ama kukubaliwa kwa amali basi inategemea nia. Na ilivyokuwa saumu ni moja miongoni mwa ibada ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia, basi vile vile ndani ya saumu nia ni fardhi ama nia ni wajibu. Ambapo tukizungumzia katika milango ya saumu kama tunavyoambiwa na fuqaha wetu, wanazuoni wa fiqh wanatuambia kwamba nguzo za saumu ni mbili. Kwa baadhi ya wanazuoni nguzo za saumu ni tatu. Kwa hali zote wale waliosema kwamba nguzo ni mbili na wale waliosema kwamba nguzo ni tatu, wote wametia kwamba nguzo ya kwanza ni nia. Na vile vile wametueleza wanazuoni kwamba nia maana yake ni kifungu katika kitu, kwa namna ambayo kile kitu hakiwezi kukamilika mpaka kipatikaniwe kile kifungu. Kwa hiyo kwa wale wanazuoni ambao kwamba wameeleza kwamba nguzo za saumu ni mbili, wakisema kwamba nguzo ya kwanza ni kutia nia ambayo ndio maudhui yetu, na nguzo ya pili ni kujizuia kutokamana na kila ambacho kitaharibu saumu. Kwa hiyo inapokuwa nguzo za saumu ni mbili na nguzo moja ni nia, ina maana maanake kusimama kwa saumu, nusu ya kusimama kwa saumu ni nia. Kwa hiyo kwa jumla au kwa khulasatul qaul ni kwamba hukumu ya kutia nia katika saumu ni fardhi na ni wajib, kwa namna ambayo lau mtu atasahau ama ataacha kutia nia katika saumu ya Ramadhani ama saumu yoyote, basi saumu yake haitakuwa ni yenye kusihi.
Na tukiwa katika swali hilo, wakati mwafaka wa kutia nia ya kufunga ni gani?
Naam, vile vile wanazuoni wameeleza masala ya wakati wa kutia nia katika saumu, na hususan kwa kuwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, itakuwa tuzungumzia saumu ya faradhi ambayo ni saumu ya Ramadhani. Saumu ya Ramadhani wakati wake muwafaka ama wakati wake wa lazima kutia nia ni kuanzia mwanzo wa usiku, ambapo mwanzo wa usiku ni pale jua linapokutwa au jua linapozama.
Naam. Naam.
Kwa hiyo jua linapoanza kuzama mpaka limalizike. Kwa hiyo jua kumalizika kuzama ndio mwanzo wa usiku. Kwa hiyo inapokuwa lahadha ya kwanza ya usiku imeingia, yani baada al-maghrib, pale inapokuwa kumelazimika au kumekuwa sasa ni wakati wa kufungua, pale ndipo huingia wakati wa kutia nia. Na nia ya saumu ni kuanzia mwanzo wa usiku mpaka mwisho wa usiku. Kama tulivyoeleza kwamba mwanzo wa usiku ni jua linapozama na mwisho wa usiku ni tulu'ul fajri sadiq, pale inapokuwa sasa wakati wa kuswaliwa alfajiri umeingia, hiyo ndio wakati au huo ndio wakati unaoitwa alfajru sadiq, yani alfajiri ya ukweli.
Naam. Naam.
Kwa hiyo katikati ya wakati wa kuzama jua na wakati wa kuchomoza alfajiri ya ukweli, wakati wowote ndani ya usiku mzima unaruhusiwa kutia nia. Na ili tuweze kugusia kidogo lile ambalo kwamba ni la muhimu, wanazuoni wanaeleza mara nyingi katika ibada zote kwamba mahallu niyya awwalul ibadat, mahali pa kutia nia katika ibada zote ni mwanzo wa ibada. Wakasema illa saum, isipokuwa saumu ndiyo imewekwa kwamba nia yake sio lazima iwe ni mwanzo wa saumu. Kwa ajili ya nini? Kwa sababu Dini yetu kila siku imekuwa ikituchunga tusiende katika mashaka na tusiende katika matatizo.
Naam.
Kwa hiyo jambo la saumu kumwekea Muislamu kwamba wewe kutia nia ya saumu, maadamu ibada zote nia yake ni mwanzo wa ibada, basi na saumu nao vile vile ikae kwamba mwanzo wa nia yake ni mwanzo wa kufunga, imekuwa ni uzito, kwa sababu mwanzo wa kufunga ni pale inapochomoza alfajiri ya ukweli. Kwa hiyo sheria haikuweza kumwekea mwanadamu kwamba mwanzo wa kutia nia ni mwanzo wa alfajiri ya ukweli, imekuwa ni mashaka na ni uzito, na dini kila siku imekuwa ikituondoshea uzito na kutuwekea wapesi. Kwa hiyo kwa maana hiyo, katika saumu sheria yetu imetuwekea kwamba wakati wa kutia nia katika saumu, ima iwe ni saumu ya faradhi bil khusus, ama hata katika saumu ya sunna, kama umeafikiwa kutia nia usiku, basi wakati wake ni usiku mzima kuanzia jua linapozama na mpaka alfajr sadiq.
Naam. Naam.
Katikati ya wakati huu useme ukifungua mwadhini pale pale waweza kunuia, ama waweza kufuturu, baada ya kufuturu ukanuia, ama waweza kuswali salatu tarawih, baada ya salatu tarawih ukanuia, ama waweza kuamka kula daku, baada ya kula daku pale pale ukanuia na nia yako iko sawa.
Naam. Naam.
Alkhulasa ni kwamba wakati wa kutia nia katika saumu ni usiku mzima. Manake lahdha yoyote katika usiku wa saumu ambao utaamkia kesho ufunge, wakati wote unaweza kunuia. Naam.
Naam, Sheikh, kuna swali hapa. Je, ni lazima kutia nia kila siku ya kufunga ama nia moja yatosha mwezi mzima?
Naam, masala ya kutia nia katika siku zote za kufunga ni masala ambayo kwamba wametofautiana wanazuoni.
Naam. Naam.
Kwa kauli ya jumhurul ulama, yani wanazuoni wengi wamesema kwamba ni lazima nia ya kila siku uilaze usiku. Maana yake ni kwamba kila siku uitilie nia yake peke yake. Kwa ajili ya nini? Kwa kuwa saumu ya leo sio saumu ya kesho, na saumu ya kesho sio saumu ya kesho kutwa. Kwa maana hiyo imekuwa kwamba manake saumu ya leo uitilie nia yake. Ukisha kuivunja ile saumu, ina maana nia ile imefanya nini? Imemalizika.
Naam.
Na kesho saumu yake huwezi kuifunga, na vile vile lazima uitilie nia. Hiyo ndiyo kauli ya jumhurul ulama, ambao kwamba ni kauli ya Imam Abu Hanifa na al-Imam Shafi'i na al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Isipokuwa kuna kauli ya al-Imam Malik anasema kwamba nia moja katika siku ya kwanza au usiku wa kwanza wa Ramadhani inatosha kufungia saumu yote au inatosha kufungia Ramadhani yote.
Naam. Naam.
Kwa maana hiyo kauli ni mbili, lakini kauli ambayo kwamba ina nguvu ni kwamba kila siku utie nia kwa ajili ya saumu yake ya kesho.
Naam.
Na al-Imam Malik ameeleza kwamba unaweza kunuia nia moja kwa siku 30, lakini sharti yake ni kwamba katikati ya Ramadhani, ikiwa umefunga siku ya kwanza na siku ya pili, siku ya tatu, katikati ya Ramadhani usipate dharura ambayo kwamba itakuruhusu wewe uweze kufungua au kufuturu.
Naam. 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 Naam.
Ukipata dharura hiyo, ina maana sasa ukija tena kutaka kuanza kufunga inabidi utie tena nia.
Nitaanza tena.
Mfano, watu katika Ramadhani hutokezea wagonjwa ambao wanapewa ruhusa kufuturu au kula. Vile vile hutokezea watu ambao kwamba ni wasafiri, sheria ikawapa ruhusa kufanya nini?
Naam.
Kufungua.
Naam.
Kwa hiyo yule ambaye kwamba atakuwa amechukua kauli ya Imam Malik kwamba yeye ametia nia usiku wa kwanza wa Ramadhani iwe yeye itamtosheleza Ramadhani nzima, afahamu kwamba akipata udhuru katikati ya mwezi wa Ramadhani, ikiwa atafungua kwa udhuru, basi nia ile inakuwa nini? Imekatika. Kwa maana hiyo akirudi tena katika kufunga itabidi atie nia tena mpya. Naam.
So, kwa hivyo kwa wepesi tu tutie nia kila siku kufanya mambo iwe rahisi kwetu.
Naam, kwa ajili ya kutoka katika khilaf, isitoshe kwamba ndio kauli yenye nguvu, ndio kauli ambayo kwamba manake ina nguvu zaidi, na tumesema kwamba ni kauli ya wanazuoni wengi ambao ni jumhurul ulama.
Naam. Naam.
Kila siku ukisha kufuturu pale, ukisha kufungua mwadhini, tia nia. Na ndio maana wanazuoni wetu wametuwekea kwamba kila baada ya swala, tukimaliza kuswali salatul maghrib watu hukumbushwa nia. Tukimaliza kuswali salatul isha watu hukumbushwa nia.
Naam.
Tukimaliza kuswali salatul tarawih watu hukumbushwa nia, kwa sababu ni wakati wa kutia nia ya kesho. Naam.
Naam. Kwa hivyo nia muhimu kwa kila kitu tunalolifanya, lazima tutie nia.
Naam, innamal a'malu binniyat.
Naam.
Hakuna kusihi kwa amali wala hakuna kukubaliwa kwa amali isipokuwa kwa nia.
Naam.
Naam.
Na tukikuwa tu hapo katika mada yetu ya leo kuhusu kutia nia, hukumu ya kula au kunywa usiku baada ya kutia nia kufunga ni gani?
Naam. Hayo pia ni masala ambayo kwamba wanazuoni wameyazungumzia. Na almu'tamad ama kauli ambayo kwamba imetegemewa ni kwamba unapokuwa umetia nia mathalan baada ya kufungua mwadhini, ukishafungua mwadhini umetia nia, kisha baada ya kutia nia umeenda kuswali msikitini, ukija umekula, je, hii itaathiri katika nia ulioitia? Wanasema la. Kauli ambayo kwamba ni yenye nguvu ni kwamba kula kwako ndani ya usiku Ambao kwamba ni baada ya kutia nia au kufanya lolote ambalo kwamba ni katika mambo ya kuharibu saumu, haiathiri katika nia yako.
Naam.
Kwa sababu nia maksudio yake ni kwamba mimi nimeazimia na nimetia nia kesho nitafanya nini? Nitafunga.
Nitafunga.
Kitu ambacho kwamba kitaharibu nia yako ni kwamba wewe ubatilishe ile nia.
Naam.
Mathalan, umekuwa wewe ushanuia mwanzo wa usiku kwamba mimi kesho nitafunga.
Naam.
Umeendelea, umeendelea, ikifika saa 6 za usiku umepata emergency.
Naam.
Sasa wewe unataka kusafiri, watoka Nairobi uenda zako Mombasa mathalan.
Naam. Naam.
Sasa na katika kupata safari kwako umetia nia kwamba mimi katika safari yangu kesho sitofanya nini? Sitofunga.
Sitafunga.
Kwa hiyo kule kusema kwamba mimi kesho sitofunga kule ni kuivunja ile nia.
Kwa hivyo utarudia tena uweke nia kwa
Kwa bahati mbaya kisha imekuwa safari yako ya kusafiri haikufanya nini?
haiko.
Haikufanyika.
Naam.
Sasa umebakia pale pale Nairobi, na maana kesho lazima ufanye nini?
Utafunga.
Ufunge.
Naam.
Kwa maana hiyo lazima utie nia mpya. Kwa hiyo kula na kunywa ama kufanya lolote ambalo kwamba litaharibu saumu baada ya kunuia usiku haiharibu nia ya usiku mpaka utoe ile nia, uitoe ile nia, uifute ile nia, uikate.
Naam. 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 Naam.
Sasa baada ya kwamba nia umeikata kwamba kesho sitofunga, ni kwamba nia umeivunja. Sasa ukirudi kwamba sasa kesho nataka kufunga, inabidi utie tena nia.
Utie. Naam.
Naam.
Naam, Sheikh, tukimalizia katika mada yetu ya leo ambayo ni muhimu kwetu kutia nia, una ujumbe gani kwa mtazamaji wetu?
Naam, ujumbe wetu kwa watazamaji ni kama tulivyozungumzia kwamba maadamu ibada zetu haziswihi isipokuwa kwa nia, kwa hiyo kila Muislamu ni awe na hamu katika kufanya jambo ambalo kwamba litafanya ibada yake iwe ni yenye kukubaliwa na iwe ni yenye kuswihi. Kwa maana hiyo ujumbe wetu ni kwamba kila Muislamu awe na hamu katika kuilaza nia yake kila usiku ambao utapambazukia kesho kufunga. Kwa sababu kusahau ama kuacha jambo la nia katika usiku ni kumaanisha ahkamu ambazo kwamba zitakuja tofauti. Na kwa madhhabi ya Imam Shafi'i ni kwamba ukisahau nia ama ukiacha nia, kesho lazima ujiziwie, ufai kula. Pamoja na hivyo saumu ya siku ile lazima ufanye nini? Uilipe. Wallahu a'lam.
Na kufikia hapo natia kikomo kwenye kipindi chetu cha leo cha maswali ya Ramadhan. Natumai umeweza kujifunza mengi. Kutoka kwangu hadi kwako ni maasalam. Jina langu ni Zainab Abdul Karim.